Kwa hiyo ni sababu ndio hiyo kwamba Yanga kamdomo sana kimewaponza, ndio maana wameshindwa kupata matokeo siku ya leo.
Na kamdomo kalowaponza soka klabu.
Yeah.
Kamdomo kalowaponza kawa akasemaje Ally Kamwe. Ally Kamwe na mdomo sana wakati anatua airport anasema mimi mechi ni nyeupe. Yaani naenda na tishu tu. Tishu naenda toilet. Ni dharau blaza. Unacheza na semaje unasema unaenda na tishu. Sasa leo nimeiona tishu. Jamaa amekuja kwa kurelax, kutafuta sare na wao wameingia kwenye mfumo. Wanakosaje kupata wanachokihitaji? Wao wenzao na option mbili, wao na option moja. Unaingiaje kwenye mfumo? Uko nyumbani, unakubali kuingia kwenye mfumo. Unapataje matokeo?
Okay, mashabiki wa Yanga wamekuwa wanalalamika sana kwamba wamenyimwa penati. Ile ilikuwa ni penati kweli, umetazama?
Hakuna penalty, mkono mtu kakunja unasemaje penalty? Mkono mtu amekunja, penalty inakuwaje? Penalty ilikuwa ya Simba na wale wa Tunisia. Mtu kanawa hivi na refa kaacha. Pale kuna penalty kati mkono mtu kaficha. Labda hao hawajui mpira wa miguu.
Bwana, mambo vipi?
Eh bwana fresh, niambie boss.
Nakumbuka ulitabiri kwamba clip yako nilipandisha, ulisema leo kuna matokeo either MC Alger watashinda goli moja au watatoka sare.
Ya.
Yametimia.
Yametimia. Nilitabiri kwamba ni sare ama MC Alger atashinda goli hili, goli moja, lakini goli moja lile ndio Diarra kaenda kuliwai, ndio goli ndio lilikuwa lile. Lakini mwisho wa siku ile sare imekamilika. Sisi binafsi tunawafahamu hawa ndugu zetu. Unajua kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Hawezi kula urefu wa kamba ya mwenzake. Kwa hiyo mwisho wa picha tumepata majibu kwamba wao wamekula urefu wa kamba yao. Sasa yale maneno ya kusema kwamba leo wakishinda wanatushusha sisi renki. Tunataka tujue renki gani? Ya kwenye gorofa pale Jangwani au gorofa lao la Salamanda. Tunataka tujue hiyo renki wataka kuishusha Simba Sports. Renki hiyo ya pale kwenye gorofa lao la Jangwani au lile gorofa la kule Salamanda. Tunataka tujue au magorofa ya Victown. Maana wamesema leo tukishinda sawa, Simba anashushwa kwenye renki barani Afrika. Kwa hiyo tunataka watuambie hiyo renki ni renki gani ambayo watamshusha Simba Sports Club.
Na ndio ilivyo.
Leo kikubwa zaidi, nyinyi mmeenda hatua ya robo finali, wenzenu ndo tayari shughuli. Wanafeli wapi hasa kimataifa? Mwaka jana pia hawakuweza kufanikiwa.
Kamdomo.
Yeah.
Kamdomo. Yaani ukiwa na kamdomo sana huwezi kufanikiwa. Wao watakiwa wakae chini. Sawa?
Mbona kwenye ligi wao wanashindana vizuri sana?
Kwenye ligi sikubebana bebana blaza. Ukimwona mtoto anabebwa na miaka 10 anabebwa, huyu hawezi kukomaa kiakili mapema kuanza kufanya yake. Mtoto anatakiwa aanze kujitumikia mapema, miaka 15 anatafuta maisha. Wewe miaka 40 bado unakaa kwa baba na mama. Unategemea nini? Hiki ndio kinachowaponza sisi kufanya vizuri kimataifa. Tunapambana, sawa? Sisi tunapambana kwa uwezo wetu, hatubebwi. Lakini mwisho wa siku wao kamdomo. Kamdomo kwingi ndo waka. Leo tunafuta na tishu ndo tunaona hii. Kwa hiyo kesho nawaomba mashabiki wa Simba wote, narudia tena, kila mmoja aje na shada la maua lililoandikwa baba, tunaaga pale. Kesho tunaaga pale.
Mwembe Yanga hiyo.
Pale ni Mwembe Simba, Mwembe Yanga, pale Mwembe Simba, maeneo ya Mwembe Yanga.
Sio Mwembe Yanga.
Si Mwembe Yanga ila lakini
Ila ni maeneo ya Mwembe Yanga, pale ni Mwembe Simba. Kwa hiyo kesho tutakuwa kale. Na tukio kubwa duniani ambalo halijawahi kutokea tunalifanya sisi baada ya kafu kutuonyesha kwamba nani jeuri, si maana ubaya ubwela tunajua ubaya ubwela maana yake ni ukatili. Na kesho sasa subiri, kesho tutakuonyesha pale.
nyinyi si mnavunja viti bana.
Mechi inapigwa hapa. Jean Charles huwa anatoa assist kwa Ateba anaweka kambani. Alafu sisi skrini ya Azam TV inaleta moja kwa moja mashabiki hapa wakiwa wanashangilia kutoka uwanja mwingine. Watajiuliza wako uwanja wa wapi? Cairo Misri au Ivory Coast. Kumbe tuko hapa hapa maeneo ya karibu kuonyesha kwamba sisi tunataka kuonyesha tukio kubwa. Hatujaja uwanjani na hela tayari tunazo.
Pale si hakuna viti bana.
Wapi?
Pale.
Pale kutawekwa viti vile vyenyewe vile vya VIP. Kuna viti vya VIP pale vinawekwa. Kwa hiyo kesho wanajangwani wote njooni pale tumuombeleze baba, tukamzike kwenye sehemu yake ya malele. Na wale walioitwa na baba yao hapa kwa ajili ya kupewa usia wasiotokea siku ya leo, wasitake kwenda kugombania urithi pale Jangwani. Watulie wakatafute maisha yao. Waliokuja leo wamekubali kusikiliza maneno ya baba yao kwa sababu anajua kaacha mashamba, kaacha jengo lile, kaacha na kila kitu na mtu akawaachia pale Msimbazi. Kwa hiyo wanatakiwa kagawane wale waliokuwepo siku ya leo kusikiliza neno la baba yao. Watu wametoka Marekani, wametoka Uingereza, wametoka Urusi, wote walikuwepo siku ya leo hapa. Kwa hiyo wamekuwa neno la baba yao na amewaaga na mwisho wa siku ameficha sura. Kwa hiyo sisi kesho tutakuwa pale jamani. Baba tutaonana tena, baba tutaonana tena, tukutane kesho pale maeneo ya Mwembe Simba, kijiwe cha Mwembe Yanga.
Nani amekuburudisha sana siku ya leo?
Okay. Okay.
Leo wameniburudisha sana Diarra, Djigui Diarra, kwa sababu ameweza kuhimili kuto kuruhusu goli. Mimi binafsi nampongeza kwa sababu amepata clean sheet siku ya leo. Anafunga mashindano kwa clean sheet. Naamini ndio atakuwa golikipa bora wa mashindano ya klabu bingwa mwaka huu.
Bana, sawa, ukiacha hizi mbio zenu za klabu bingwa na nyinyi kombe la shirikisho. Kombe lenu lile wenzenu wanalibeza sana.
Kombe gani?
Lile la shirikisho.
Hilo kombe wanalibeza mpaka kamdomo kanawaponza. Hilo kombe wanalibeza ndio liliwatoa nafasi ya 77 huko kurudia mpaka nafasi ya 17 msimu wa mwaka juzi. Msimu wa mwaka jana wamefika quarter final ya Champions League wakapanda mpaka nafasi ya 13. Sawa? Leo unalibezaje hilo kombe? Huyo alotangaza ile kombe ni kombe la Luza, unamjua? Ni Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara wakati yuko Simba anasema ile kombe la watoto, kaenda kule anasema Abiola Cup. Wakati kule kasema wenye akili wawili. Na yeye kaenda kule kabadilisha maneno. Hiyo Abiola Cup sawa. Wao wakati sisi tunacheza finali mwaka 93 hapa, wao walikuwa wapi?
Unaonekana umefurahi kweli yani.
Ngoja, wanasema Abiola Cup tumekubali. Hiyo muda huo Abiola Cup wao walikuwa wapi? Si walikuwepo? Si walikuwa wanasuka mikeka tu. Kwa hiyo kikubwa unatakiwa uheshimu kitu ambaye anashiriki mwenzio. Usiwe una kamdomo kamdomo, haka kadomo kana waponza. Warudi wakae na sisi tuwape njia za kupita kimataifa. Kwa mara ya kwanza duniani mpaka sasa tunavunja rekodi kuingia quarter final mfululizo.
Yaani nyinyi mwape somo. Yaani nyinyi mwape somo.
6 ndani ya miaka 7. Nani kafanya hivyo hapa karibuni? Barani Afrika ni timu tatu. Kwa hiyo Simba mpaka sasa yuko nafasi ya 5 kwenye renki kabla mashindano hayajakamilika. Nafasi ya 5 mpaka sasa kwenye renki. Sasa hao kutushusha ndio wakatuambia Salamanda, Jangwani, au wanatushusha pale Msimbazi au KMC, wanatushushia wapi? So wamesema wanatushusha kwenye renki. Tunamtaka Ally Kamwe mumuulize anatushusha wapi? Na leo nahisi atakimbia hapa kama alivyokimbia mechi na Al Hilal anataka kugonga geti lile. Leo atakimbia tena leo.
Una ujumbe gani kwake sasa?
Ujumbe wako Ally Kamwe, njoo kwetu tukuelekeze mbinu za kufuzu mashindano ya kimataifa. Usiwe na kamdomo mdomo mwaka robo, mwaka robo. Sasa hii leo nini mwaka kisima?
Hii ni nini tena?
Hii leo mwaka kisima. Si wanasema sasa mwaka robo? Wao wameenda mpaka finali shirikisho. Sasa wako klabu bingwa wanasema ile kombe la watu walioshindwa mpaka wanatamba. Haya watu waambie ile mwaka robo leo. Hii bado mwaka robo. Wao awamu wana robo moja msimu uliopita klabu bingwa toka mwaka 98. Miaka 26 mwanangu ana watoto watatu wa kike. Sawa? Sasa watu waambie leo hii mwaka kisima. Sababu si robo tumeingia tena, bado tunaendelea kuitwa ule mwaka robo. Je, na nyie wenzetu mwaka gani? Na hisi itakuwa mwaka kisima. Muulizeni Ally Kamwe akae apunguze kamdomo watafanikiwa. Lakini kale kamdomo hawawezi kutoboa. Hawa sio Belouizdad. Yaani kutoka Algeria taifa moja sio tija. Sawa? Kule kule kuna pipa na mfuniko, lakini huyo sio pipa. Huyu mwamba kama alivyokuwa USM Alger alipata matokeo, uwanja ulijaa. Mashabiki tuliingia bure na mimi nilikuwepo hapo. 2-1 hapo. Lakini na wao wamekuja wamekaza, hakuna goli. Ngoma imelala pacha. Watu wao ndugu yao alowagawia kule alovunja kibubu kule. Kakukala chuma 4 huko. Kazalilika huko. Yaani anaenda robo finali lakini kwa kuzalilika. Na mimi nilitaka apigwe hata goli 10. Yaani Ibenge ingepigwa hata goli 10. Yaani CV yake ukocha imeshaharibika. Unaruhusu goli 4 mechi moja. Wakati ulikuwa umeruhusu goli 3 tu. Mpaka sasa hivi kasharuhusu goli 7 kwenye nyavu zake. Huyu mwamba mpaka sasa kashafunga faili. Karuhusu goli hizi 2 tu. Huyu ndo mwamba. Na leo anaonekana anaongoza kundi. Yaani kama ungeenda kwenye magoli angeongoza kundi, lakini kwa sababu anaenda kwenye head to head ndio Al Hilal atakuwa pale pale juu. Lakini ingekuwa magoli shughuli ingekuwa imeisha. Kwa hiyo wanajangwani tukutane kesho pale Mwembe Simba. Yeah.
Siku ya kesho itakuwa ni mchezo wa aina gani sasa?
Siku ya kesho sasa tunaburudika, tumevaa suti tu. Tunaendelea kuenjoy siku ya kesho, tunakula bata. Yaani umevaa suti yako kuna kula bata. Kutakuwa na burudani ya kutosha sana maeneo yale. Uliokuwa mbali wahi mapema saa 2 asubuhi uwe pale. Uwe umeshafika. Kesho kuna burudani kubwa sana wana Simba. Semaji la dunia alichokuwepo hapa litakuwepo pale. Tundamani na wasanii wengine wote watakuwepo pale. Mpaka wale wasanii wa upande wa pili kesho watakuwepo. Harmonize kesho yupo pale. Kesho Harmonize anakuja kutumbuiza kwenye tamasha la Simba.
Ndio, ukiambiwa uondoke na man of the match kwa upande wa Yanga unampa nani?
Diarra ameondoka na clean sheet siku ya leo, ndio golikipa bora wa Champions League. Diarra amefunga mashindano lakini ndio golikipa bora wa Champions League. Kama Kasa alivyochukua kiatu kimataifa, na huyu ni golikipa bora anaenda kuchukua kiatu. Katolewa lakini yeye anaenda kuwa golikipa bora.
Anaenda kwa golikipa bora.
Djigui Diarra ndio golikipa bora wa Champions League. Timu yake imetoka lakini yeye golikipa bora. Sikapata clean sheet leo hapa. Timu imekufa lakini kapata clean sheet. Kama Ngasa alipata kiatu. Timu imetolewa lakini kapata kiatu, yeye ndio mfungaji bora. Kwa hiyo na huyu anafuata rekodi ya Ngasa, anaenda kuchukua ugolikipa bora.
Yanga walikuwa wapi?
Kamdomo. Kamdomo kama waponza, kale kamdomo mdomo. Tunaenda na tishu. Hapa sio toilet blaza. Hii timu ya mpira ipo kwenye mashindano ya kimataifa muda wote inafanya vizuri. Wewe tu umekurupuka kutoka 98 huko kurupu umetia kichwa, umeebukia upande wa pili unasema mimi najua kuogelea. Wewe ulipiga mbizi, sio unajua kuogelea. Leo tu tuliona wameyavaa maji size yao leo. Haya maji waliovaa.